Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Pastor Tony. Pastor Tony kaweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwataarifu watu kwamba amepata video za Niffer pamoja na Pastor Tony na ameziposti huko kwenye app yake na ameandika Niffer na Pastor Tony wamechafua hali ya hewa. Sasa mimi nimesoma zile komenti na nikagundua kwamba video ambayo Mange Kimambi kaweza kuiposti ni ya Niffer na Pastor Tony wakiwa wamekumbatiana, lakini katika yale makumbato, maanake ni makumbato fulani hivi ya hisia ambayo watu wakatafasiri kwamba yale makumbato inawezekana kukawa na kitu kinaendelea kati ya Pastor Tony pamoja na Niffer. Sasa Pastor Tony amekuja hapa na kumjibu Mange Kimambi kwa kila ambacho Mange Kimambi ameweza kukisema kupitia akaunti yake ya Instagram. Amekuja hapa Pastor Tony na amekuja na kusema kwamba Warumi 8 38 na Warumi kwamba Warumi 8 38 hii ni Warumi 8 37 35 37 na 39. Manake Warumi 8 35 37 na 39. Anasema kwamba ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au hatari au upanga? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, kwamba lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristu Bwana wetu. Zaburi 2 mstari wa 4 unasema, yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka akacheka. Anasema try another devil, try another devil, bring your best shot, this is so cheap, won't shake a bit, my name is PT, watch me. Anasema achidon ich, achidon ich. Alafu akasema hashtag sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana. So hapa mwishoni ndo kuna ujumbe ambao sasa ndo ujumbe ambao kamwandikia Mange. Anasema try another devil, bring your best shot, this is so cheap, won't shake a bit, my name is PT Pastor Tony. Anajiita Pastor Tony au PT, try another one devil. Okay, alafu hapa nilikosea jamani, kumradhi. Ni try another one devil, bring your best shot, this one is so cheap, won't shake a bit, my name is PT, try another one devil. Kwamba jaribu kitu kingine we shetani, jaribu kitu kingine we shetani, kwa sababu hiki ni kitu chepesi sana kwangu, hakiwezi hata kunitingisha hata kidogo. Huyu akaja akasema tabasamu dadi, tabasamu dadi, kwa sababu kwamba kama ukaribu wenu na huyo dada unakuchafulia, unaleta sintofahamu na unakuchafulia image yako, kwa nini bado unaambatana naye? Wewe kama mtumishi mwenye wafuasi wengi nyuma yako, unapaswa kuilinda brandi yako kwa gharama yoyote ile, hupaswi hata kuhukumiwa. Anasema unajua hizi tuhuma zinavunja moyo wa wafuasi wako. Anasema zinavunja moyo wa wafuasi wako wangapi? Kwa nini ujiweke kwenye mazingira tatanishi? Huyu akaja akasema kwamba sikiliza neno la Mungu aliloweka ndani yake, mambo mengine achana nayo. Kumbuka stori ya Musa, Harun na Miriam. Yakaja akasema kwamba hizi tuhuma zinafanya watu kupunguza imani kwa mtumishi. Uweze kusikiliza neno la Mungu kwa mtumishi asiye na imani, kwa mtumishi usiye na imani naye.
Kwa sababu kwamba wewe usitetee mambo meusi, anatakiwa aache mazoea na Niffer, full stop. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe kama nani kiongozi au unampangia mtu maisha? Yeye akaja akasema endeleeni sasa kutetea ujinga, anayechafuka ni huyo dadi wenu na anachafua kanisa na jina la Yesu kwa ujumla, na wewe unakuwa dadi kwamba na wewe utakuwa dadi wewe. Yeye akaja akasema kwamba Yesu alikaa na watu wa namna gani? Mbona mnapenda kumjaji binti wa watu bila kujua hata undani wake? Kisa mnamuona kwenye mitandao tu. Je, unamfahamu vizuri wa binti? Je, wewe ni muumini wa kweli ama unafuata upepo? Kama unavunjika moyo basi wewe huna imani. Maana hata Biblia inasema usiangalie matendo, angalia moyo wa mtu. Mchungaji yuko sahihi, hata kama angelikuwa yupo na vibaka na wakina nani, hao ndio wanatusaidia sie kumjua aliye juu. Hapo ndipo tunapopotezaga baraka zetu tulio wengi kwa kuwala mabaya wengine. Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba kuwapa mabaya wengine na kuona sisi ni wasafi. Niffer, keep it up. Mumie kwamba keep it up mamie. Kila itwayo leo watamka wengi kukushusha, ila usijaribu mdogo wangu. Anasema kwamba Mungu wetu huyu hatokuaibisha, shikilia neno lake na endelea kufanya yaliyo mema. Yeye akaja akasema dia watumishi, kwamba dia watu hatuamini watumishi, ni Mungu tunamwamini. Tunachojua sisi Mungu anamtumia PT kutushibisha na hayo mengine hayatuhusu kabisa. Yakaja sasa kwamba wapi walipoandika usiangalie matendo bali moyo. Kwanza Niffer ni Muislamu, kwani Yesu alipokuwa na makahaba hakusemwa? Si alisemwa hadi wakamuundia baraza au? Anasema na hapo kwamba na wapo waliovunjika moyo pia, so usitake watu wote wamuelewe PT. Na unachomwambia Niffer keep it up ni kipi? Kuendelea kumchafua PT au? Anasema hebu wewe usilete wenge. Joel Lwaga alivyopataga skendo ya Muna alikaa naye mbali toka siku ile. Watu hawana kwamba watu wana image za kulinda kwenye jamii, msiongelee nadharia hapa.